Yes, ni 42101 The Golden Voice, kaka Jambazi on air, mtangazaji mwenye degree yenye 3 jiji tatu kutokea Bowling Green, Kentucky. Kama unavyoniona hapa, nipo mazingira ya msibani na nipo na mwanadada wetu hapa ambaye ni mtangazaji mwenzangu wa Ga Power TV, ingawa siku hizi simuoni sana, ila kwanza kwa sio kujua, ungetaka kujua jina lako, unaitwa nani?
Naitwa Georgette K.
Ungepandisha mic hapa juu ili watu wasiseme hey, hatukusikia bwana.
GILOVE.
Anaitwa GILOVE. Kwanza pole sana kwa msiba.
Asante.
Tungetaka kujua wewe na huyu ndugu yetu ambaye alifariki hapa mlijuana wapi na ilikuwaje kwaje?
Ya, tulijuana shuleni, ya na tukawa marafiki.
Shuleni hapa au kule tulipotoka?
Hapa hivi.
Hapa. Na tungetaka kujua kuhusiana na ndugu yetu huyu Mapendo ambaye alituaga dunia, alikuwa ni binti wa aina gani kwa watu wasiomjua labda?
Mimi naweza nikasema kwamba anazo sifa nyingi sana sa.
Ndio.
Mtu akisema sifa moja atasema kwamba mnamsifia kwa sababu ameshaondoka, so. But sifa zake ni mtu ambaye anapenda kila mtu, mtoto mwenzake, mkubwa mwenzake.
Na taarifa za msiba kipindi zinatokea, wewe ulikuwa upo wapi?
Kanisani.
Na ni nani ambaye alikuwa kwanza kukufikishia habari?
Niki.
Niki. Na baada ya kupata hizo taarifa wewe ulichukuliaje? Kwa sababu mtu ambaye unaongea naye, unakutana naye muda wote, ulijisikiaje labda?
Ya, nilipatwa na mshtuko kwa ilikuwa kama surprise. Nilikuwa siamini. Ya, but nikaona unajua mambo yanakuwaga mengi, acha nifike kwanza nyumbani kwao, na nikaenda kushuhudia.
Kaenda huko. Na ulivyoshuhudia ukaona kweli kweli ndugu yetu amefariki dunia. So mpaka sasa hivi unaona vipi hali yenyewe kwa kupoteza rafiki yako, kwa sababu unajua ni mtu ambaye mlikuwa nao pamoja. Sasa hivi kwa kumpoteza rafiki yako unajisikiaje? Unaweza kushare na mashabiki hapo wajue unajisikiaje kwa sasa hivi na unapitia wakati gani?
Ya, kiukweli mimi najisikia vibaya kwa sababu nimeamini kweli kweli yesterday, because nilienda kule kuuaga mwili, kuona kwanza, afu ndo nikaamini ni kweli ameondoka.
Ndio.
Na kweli tuko kwenye wakati mgumu marafiki zake wote, kwa sababu kumpoteza, japokuwa kifo kimeumbwa, lakini tuseme yote kwa Mungu tu, kwa sababu ni mpango wa Mungu.
Ndio.
Ya.
Yes, na kuna nyimbo ambayo mliimba na kina Bin Justin na watu wengine wengine kadhalika huko. Na nimesikia sauti yako mle ndani. Ugumu gani ambao uliupitia studio wakati unarekodi nyimbo ya rafiki yako kipenzi Mapendo?
Ya, mimi naweza nikaongea kwamba ya changamoto zilikuwepo au ugumu ulikuwepo kidogo, kwa sababu nilikuwa sina nguvu za kuimba.
Ndio.
Lakini mambo ya studio nimeyazoea kwa sababu mimi ni mwimbaji.
Ndio, tunaelewa.
Lakini nguvu zilikuwa bado hazijakuwepo kabisa, lakini jifosi fosi hivyo tu. Yes.
So na pole sana, pole sana, pole sana. Na ni hayo machache tu ambayo tulitaka kujua kuhusiana na binti aliyefariki dunia Mapendo. Tunashukuru sana kwa muda wako.
Asante.
Asante sana.